So sasa hivi una track mpya, ni I'm Back, ambao ni kama kitisho kwa rappers young na nini kule mwisho kule mwataja kina Mbuzi na wengine. Okay, kuna Young Lunya sasa hivi, unamwonaje?
Yeah. Young Lunya, kwanza hata ukisikia freestyle mwisho nimesema kwamba nakinukisha mpaka huko kwenu mtanuna. Hakuna kila, hakuna D, namuona mbuzi Young Lunya.
Okay.
I was saying like this kwa sababu hakuna kila, hakuna D. Nilikuwa najaribu kumzungumzia Young Killer na Young Dee.
Yeah.
Kwamba there was a moment Young Killer nini alikuja akawa kwamba yeah.
Oh yeah. Ali take over ni kwenye rappers young.
Saa zingine, yeah. Saa zingine watu walisema huyo ndo rapper wa mwisho kutoka huyo kimziki. Vyeo tofauti tofauti na nini.
Okay.
Baadaye Young Dee kama unavyojua, he was there before Young Killer, and Young Dee is a bad news, everyone know.
Absolutely.
Kwa hiyo alivyokuja Young Lunya, sio kwa nini mimi Young Killer tuliwahi kufanya wimbo.
Oh.
Tuliwahi kufanya wimbo. Baada ya kufanya wimbo tulifanya kwa Dupia Prize Music, and that was that time Young Killer alikuwa na Diagambe nini nini. Kwa hiyo tulivyofanya tukaja kuisikiliza, Young Killer akasema, unajua hii nini Young Tuso, we can create something big more than this one. Kwa hiyo kama vipi tuikaushie hii.
Okay.
Na mimi nikasema basi poa, hamna noma. Kumbuka nilivyofanya naye alikuwa na dia Gambe ya moto.
Yeah, na ya moto.
And then baada ya hapo bado hajatoa track nyingine yoyote, ndo tulirekodi ile.
Ah.
Alivyotoa track na Stamina ambao ni I'm so something.
Hatari sana. Yeah.
Alivyotoa ile sasa Young Killer naona akawa superstar. Kwa hiyo akaja kuwa superstar. Mfutia waya we Young Killer vipi bwana, lile dude tulirudie sasa hivi ndo itakuwa unyama ni.
Eh.
Afu mwanangu wewe naona kama sasa hivi upo mjini yani kabisa. Unajua kuna ile unakuja mjini lakini una makazi. Kuna ile unakuja mjini afu unakaa labda Oyster Bay.
Eh. Eh.
Sasa wewe mwanangu, sasa wewe mwanangu sasa hivi ndo uko Oyster Bay sasa. Na mimi sasa nivute kwa sababu naonekana mimi niko hapa town long time lakini bado sijapata makazi. Basi poa mwanangu tutafanya. Basi poa mwanangu tutafanya. Basi fresh kama sometimes niko tu nini sometimes sasa sikiliza kama vipi nini mbongea na management. Oh, kaona da mwana atakuwa kanipangusa.
Ah. Imekuwa hayo tena.
Kwa hiyo ule wimbo ukawa haukuweza kurudiwa.
Eh.
Hata mimi nikasema nikajua ningeutoa tu ule wimbo sasa. Unajua kuna miziki mingine unaandika inakuwa ni ya wakati huo.
Okay.
Ikishapita ule wakati unakuwa hauna nini tena.
Yeah, man.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Mapozi hayo na nini, nikaona huyu jamaa ashakuwa star kwenye maana hiyo sasa, sio star kwenye maana ile ambayo ni positive way.
Okay.
Kwa hiyo anyways ikawa hivyo unaona. Young Dee mimi tumewahi kukutana kwenye show mara moja. Young Dee tumekutana mara moja Maisha Club.
Okay.
Tulikuwa kuna show pale na kulikuwa kuna Gigimani kipindi hicho alikuwa ndio bado hajulikani julikani, naye alikuwa anaimba imba nini, na dada mmoja anaitwa Migesh.
Yeah.
Migesh sasa hivi namuona na post picha Instagram, yuko Ulaya sijui.
Uh-huh.
Kwa hiyo alikuwepo pale waimbaji. Wakati wa hip hop akasema nani ujira wa Maisha Club, sasa sikiliza mwanangu, we kwenye hip hop au vipi bwana? Na kuweka wewe kwanza unatangulia, afu ndo namleta Young Dee. Unaona? Kwa hiyo wakaimba waimbaji, afu hip hop ndo ya sasa wewe sasa wewe pale ukiingia tu sasa mimi I told you before, very inspired by Jay-Z. So kuna wimbo wa Jay-Z ndio Empire State of Mind.
Yeah, man.
Unajua hiyo beat instrumental ilivyokuwa ya kibabe Alicia Keys. So na beat ambayo inaimba chorus ya Keys. Kwa hiyo lile dude natumiaga sana kwenye kuua. Kwa hiyo nikamwambia Jira ukinipandisha tu mimi napanda na Empire State of Mind.
Ah. Yeah.
Kwa kweli Jira alivyokuja bwana poa fresh bwana, wewe anamleta nani Young Tuso. Basi kama fresh mi beat ilivyoanza tu kutoka backstage nikaruka nayo. Yani it was amazing. It was yani very amazing and kumbuka sijatoa tracks ambazo zimeenda viral hivyo, unaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kuona watu wanakushangilia, sema Young, nyinyi mnasema Tuso Young Tuso, unaona that's how nimeumiza.
Kwa hiyo hata Young Dee kule juu nikamwona, da, akasema huyu ni nani huyu? Kwa hiyo ikawa nzuri sana alivyokuja Young Dee, alivyokuja was a star already. Alivyokuja nilikuwa na mwanangu tumeenda kwenye show.
Yeah.
Akasema hatuwezi kumwambia Young Dee tupige picha. Unajua huwezi kujua yuko kwenye vibe gani. Unaona, mtu mkaushie, na mimi huwaga nina hizo kidogo na kusikilizia uko na vibe gani wewe. Sie nikaja tu kuomba picha afu ukanichoresha, afu mimi mwenyewe sitaki za kinyonge kabisa. Unaona hiyo, na kusikilizia. Kwa hiyo tulipotoka kwenye stage, Young Dee akaniambia, oya big time mwanangu, safi sana eh. Poa poa. Nikaja na mwanangu tukatulia, nikamwambia mwanangu tumeumiza afu safi, unaona. Nitakwambia the story behind kilichotokea hapo. Kuna mwanamuziki alikuwepo afu nilimuomba collab. Basi wiki mbili nyuma nimemuomba collab. Kumbe yupo kwenye show na anaangalia show. And then mimi sijui, lakini nimeumiza. Basi ndo tulikutana pale. Kwa hiyo hivyo walikuwa Young Dee, Young Killer. Sasa alivyokuja Young Lunya amekuja na new swag, yani unajua Mnyamwezi, alafu so, yani swag, yani unajua, yani mara saa zingine Young Lunya anaposti mahela kwenye Instagram yake.
Yeah.
Saa zingine watu wana mind watu wana mind eti we nini mchizi unaposti hela?
Ndinga nini?
No. Yani kuposti hela unajua iko hivi Sky. Kama unaposti, that Mwana FA said kwamba tafuta hela za kutosha ila usipige nazo picha.
Picha, yeah.
Kama una post ili ni wanyooshe watu, ni waumize watu, that's wrong. Hata kwa Mungu hiyo ni mbaya. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kusema bana, Mungu ametusahau rafiki yangu Lunya mahela yote haya rafiki yangu, afu mimi nimekata ringi vibaya na nini. Wiki iliyopita nimetoswa na demu wangu sina kitu. Unaona? Kwa hiyo
Alafu mwana anapost picha anaongea na hela kama simu.
ya man. Kwa hiyo ile ni mbaya kwa sababu watu wataona Mungu ametusahau, watu watakufuru kupitia wewe, unaona.
Yeah, okay.
Kwa hiyo lakini kama ni umepost in a funny way tu kwamba bwana oya mimi nimezipata. Anyways, labda umepitia struggling afu umezipata afu you want to show the world, yo man, I got this, unaona. Kwa hiyo hiyo that's not bad. Kwa hiyo that's what he's doing. Kwa hiyo mimi
Na actually mimi ni shahidi mzuri sana wa Young Lunya. Ilikuwa ni 2013 tulikutana naye, kuna uwanja wa basketball huko karibu na ubalozi wa Marekani. Young Lunya kakata ringi kweli kweli.
afa kwa mwembamba.
Sana yani huyu Lunya na yule wa 2013 ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu kama yeye kuposti vile, yani maisha ambayo alikuwa anayaota tu.
Yeye alikuwa na dream ndio.
Unaona? So sometimes inaweza, of course, kwa mtu kama Young Lunya anayemfahamu, anayemuona anaposti leo hivyo, ni inspiration kabisa. Yani kwamba everything is possible. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi sana nikiona vile kwa sababu najua alikotokea.
And what
Lakini kwa talent wise inaonekana unamkubali kabisa.
da, yani namkubali kabisa.
Oh yeah.
Yani Young Lunya mimi namkubali yani, alafu nafikiri pia sisi wasanii wa hip hop mara nyingi sana tuna wivu.
Yeah. Yeah, sure.
Tuna wivu. When we are just seeing the new rapper is coming and take over, we are just feeling jealous.
Yeah. Unaweza kukunja.
Like mtu mdogo tu nini unakuja hapa, unaona.
Sure.
Kwa hiyo siku moja niliangalia clip moja, kulikuwa kuna mwanamke anaulizwa na mtangazaji, hivi kwenye game sasa hivi, unamkubali nani? Sehemu ya makelele. Akasema kwenye game, Young Lunya namkubali. Wasa Young Lunya. Hey, Young Lunya mimi namkubali sana nini, yani fresh Mnyamwezi nini nini. Alafu sasa mimi nilikuwa nimemwona tu mwanamke tu nikasema mwanamke Lunya kapita. Baadaye nikaja kuambiwa oya, huyo Miss Tanzania huyo. And I was what? Hey, she's Miss Tanzania.
Yeah.
Na anamkubali Lunya.
Anamkubali Young Lunya. It's a big thing.
Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye
No, kuna mfano hata mbunge nani Hamisi Kigwangalla alisema kwamba kila bwana mdogo anaupiga mwingi.
nimeona hiyo amepost.
So inatakiwa kuwa inspiration kwa rappers wengine.
Nakumbuka tweet ya nani, sijui ni tweet? Alisema Kigwangalla, alisema kwamba mheshimiwa alisema kwamba we dogo umetumia nguvu kubwa sana kunishawishi nikusikilize.
Yeah, huyo, yeah.
Sasa nakusikiliza. Kwa hiyo very inspirational. Mi na mimi saa zingine siamini katika kile kitu tunakieka sana eti huyu mkali kushinda huyu, huyu mkali kushinda huyu.
Yeah, sure.
No, mi naamini katika kitu ambacho nafikiri ni quote ya Bill Gates. Bill Gates alisema The worst mistake you can done in your life is you comparing to somebody.
Okay.
What you have to understand, God was just putting something special in you. So you have something unique. Kwa hiyo believe on that power and then just work on it.
Kabisa.
Kwa hiyo saa zingine kukompea msanii, huyu ni mkali kushinda huyu, huyu ni mkali kushinda huyu.
Okay. Oh, yeah.
No man, kila mtu ana kitu.
Ana kitu chake special. Yeah.
Kwa nasema siku moja Banana Zorro aliimba miziki ya mapenzi ambayo utamchukua mwanamuziki wa sasa ambaye ameimba miziki mingi ya mapenzi, labda Mario, alafu utachukua wimbo wa Banana Zorro unaitwa Wasiwasi. Ukisikiliza tu unaweza kusema, mbona kama Banana alimaliza mapenzi tena tusiyaimbe, yani tuyaache. Sasa kumbe utakuja kugundua kwamba kila mtu kuna kitu anacho, na tusiwe wachoyo.
Yeah.
Sio kwa sababu leo Fid Q is a legend of this music tuseme kwamba we Young Tuso uta rap nini mbele ya Fid wewe, hebu achana na hii mitikasi. No man, I have something. Yeah, I was inspired by him, but I have something.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo iko ndo kitu. Kwa hiyo kuhusu Lunya kuna kitu anacho.
Special.
Hata me I'm telling you, hata Diamond, mi nimesikia watu wanakuambia, Diamond, unajua ngoja nikwambie bwana, Diamond sawa noma, lakini kuna wasanii wake pale ni noma zaidi yake, sema kwa sababu yeye mkubwa tu. Mimi nawaambia watu kwamba wajua Diamond hauwezi kuwa namba moja tu kila siku if there's no something unique you have. Kwa mimi namtazama Diamond kwamba kuna kitu anacho more than showbiz, more than hivi vitu ambavyo vingine vinatokea, unaona, lakini kuna kitu anacho mchizi. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo. So Lunya, Young Killer, Young Dee, kwa sasa kuhusu Lunya, Lunya is a bad news.
Kwenye collabo yako na ulimshirikisha Mr. Blue, ulisema kwamba wasanii mnaimba sana lakini wanaojulikana ni Diamond na Alikiba.
Diamond na Kiba, yeah.
Inasemaje huo mstari?
Nilisema wasanii wa Bongo, wasanii wa Bongo ama kweli nanyi mna shida, hata mwimbe vipi anaonekana Diamond na Alikiba.
Okay.
That's what I've been saying.
That's powerful.
That's yeah. Kwa sababu Diamond na Kiba ni wafalme wawili hao ambao kuna sehemu wameenda. Look here, sasa hivi sisi wasanii we are struggling to get 1 million views.
Absolutely.
Now when we're just getting that, we feeling proud of it. Like yo man, unaona hii kitu na nini na nini. Lakini wao ni watu ambao they are not struggling anymore for that.
Yeah.
Na hata mimi nilikuwa nasema sema tu ni sisi ni binadamu, kila tunapofanikiwa we need more successful.
Yeah.
But kwa mtu kupata nafasi ya kuwa Diamond au kuwa Kiba, that's enough man. Hakuna haja ya kusema sijui kama Diamond na Kiba wana beef kweli, lakini if there is a beef, sioni haja ya kuwa na beef. Naona kama wote ni machizi wako juu tu na wanafanya kitu ambacho kinapendwa, kwa hiyo they are all good.
Okay.
Yeah.
Ingekuwa kama rewrite, kuandika upya huo mstari, ungeongeza jina la mwanao Harmonize
Kumweka kwenye
kuongelewa, maana you see numbers zake pia ni noma.
yeah, lakini to me naona bado Diamond na Kiba.
Au bado tu na ndugu yako na Hamo bado una hasira naye?
Hamna Konde Boy ile iliisha, namkubali Harmonize. Hata kwenye simu yangu nao miziki ya Harmonize. Kuna mziki wake mmoja Harmonize yuko Ulaya, ameenda anapiga simu afu anapita msichana hivi wa kizungu anaanza kumwimbia lile goma linaitwa
Okay. Yeah. I think Sila amevaa nani nyekundu kama kisehemu cha kupigia simu hivi, si ndio hiyo?
somewhere anacheza basketball na yule mchumba.
Okay, yeah. Yeah, it's a nice video.
Huo wimbo, ule wimbo.
Iko kwenye album yake ya Afro East.
Yeah, I really like that song. So yeah, yaliisha yani.
Okay.
Alafu nahisi kwamba sikuwa na haki hiyo ya kumchukia Harmonize hata unaona. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo talking about Diamond na Alikiba, watu hapa wanatakiwa kujua kitu kimoja.
Yeah.
When you are talking about Diamond and Alikiba, you're talking about entertainer and a singer. Alikiba ni mwimbaji kabisa perfectly, mimi ninavyomuona, ninavyomjudge.
Okay.
Alafu Diamond ni entertainer. Diamond ni Michael Jackson. Unajua Michael Jackson Sidhani kama anapatwa kutajwa kama mwimbaji bora zaidi kupata kutokea katika huu ulimwengu. Ila utagundua kwamba anatajwa kama
Mfalme wa pop.
yani mwanamuziki fulani hivi mkubwa zaidi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa more than singing, mara anacheza nini style mwenye anajieka, mara unasikia kachonga pua, mara kajifanya mzungu, yani the package, yeah.
Yeah. Showbiz alikuwa anaijua vizuri.
So that's Michael Jackson.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba these people should understand here. Kwa hiyo na biashara inavyoonekana kwamba hiyo iko wazi tu kwamba Diamond is number one. Kwa sababu Diamond ni I think kwa Tanzania ndo binadamu mwenye followers wengi zaidi.
Sure.
Maybe Eastern Central Africa. Kama tutachunguza vizuri.
Yeah.
Maybe.
Yeah. Kasoro Nigeria tuna huko ndo kuna watu wanamzidi.
Ndio maana nikasema Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Kwa mimi nafikiri hilo halina ubishi, lakini bado Alikiba ni mwimbaji ambaye so huwezi kumbeza Alikiba.
Yeah.
You might be out of your mind if you say Alikiba ni nini.
Sure.
Alikiba ni noma. Yeah. Well,
Sema mwanangu, kwenye hii freestyle umeupiga mwingi sana. I love it. Alafu unaona kuna growth, kuna ukuaji, kuna utofauti mkubwa sana kwenye delivery.
yeah. Yeah.
Yaani naona kabisa Young Tuso amebadilika na amenoa ile age, kisu chake kinakata zaidi sasa hivi. It's a nice freestyle. So nakuwekea hiyo freestyle yake kwenye description ya video hii. Tafadhali nenda, kwa sababu he's back na bila shaka ana mengi zaidi ya kutuletea kipindi hiki.
Yeah.
I'm Back ni bonge moja la freestyle.
Freestyle.
Kaongea vitu vingi mle. Unajua, by the way, labda tutoe elimu kidogo.
Yeah.
Watu wakisikia freestyle wanafikiri ni kuimba nyimbo za hapa hapa like mashairi. Freestyle ni kwa concept hii ameimba vitu mbalimbali, variety of topics kwenye single moja, ndio maana inaitwa freestyle.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nakuwekea kwenye description ya video hii, tafadhali nenda kaitazame I'm Back freestyle yake Young Tuso, bonge moja la ngoma.
Yeah.
Unaweza ukatupa kidogo like some fruit na mawili matatu?
Kuhusiana na ile I'm Back, the lyrics, yeah, inasema Sanico Booth natengeneza hit na hii ni rap ya masela, siwaimbii mabinti na nyie masnitch, sisi tumekuja kuzima kiki na nyie madada mnaodanga punguza matashtwiti, na nyie ni nani mnaodhani kuwa mna pesa zaidi ya sisi, alafu hamli nyama wala mifupa kama fisi, kiafrika kiafrika dada kama city, chaf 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 mimi naye kajiki.
Yeah. Yeah. Kidogo.
Temeke on the sky, huni kut bata point bize kama Jaffarai. Tafuta hela, money, power, respect. If you think you the best, I'm the best of the rest. Mimi Mars njoo kwangu, acha wenge ka unapenda viji senti, mimi baba yangu chenge. Muziki wa kweli ni hip hop na reggae, bongo flavor miayusho mnatupiana vijembe. Yeah, that's enough.
Tumehamia kwa Mimi Mars sasa hivi au?
Sasa hivi bwana, sasa hivi kitu kimoja au vipi bwana? Mimi Mars nimeweka kwa sababu Mimi Mars, unajua hip hop saa zingine ni kucheza na maneno.
Kabisa kabisa. Yeah.
Mimi Mars ana wimbo unaitwa Wenge.
Oh yeah.
Kwa hiyo that's where the line come from.
Okay.
Kwa hiyo ile wenge yake nikacheza nayo kuashiria kwamba aache wenge aje kwangu na nini.
Wordplay. Cheza na maneno. Okay.
Kwa hiyo ni mashairi kutaka kuleta ujumbe tofauti.
Nice.
Lakini sasa hivi unamfahamu Bi Aisha?
Hapana.
This artist anaitwa Bi Aisha, ni mwanamuziki, aliwahi kuwa mwanamuziki wa Numzwanda pia.
Okay.
Bi Aisha. Bi Aisha kama hivi kidogo tuna namfikiria fikiria.
Okay.
Yeah.
Umetangaza nia.
Kwa mbali hivi saa zingine nilimpigia simu, niache bwana, vipi babu nini?
Ah, ni mtu ambaye mnafahamiana, sio?
Tumekuwa tukiwasiliana kama wasanii, lakini mimi nimekuwa kidogo mbishi mbishi wa kutaka kulazimisha lazimisha kwamba yo sasa hiyo siku moja nipigia simu hivi akaniambia, ongea sasa.
Okay.
Ongea, unataka kuongea Bi Aisha wewe. Mtoto fulani wa Kitanga hivi, Miss Songwe. Kwa hiyo ongea sasa. Sasa mimi nilikuwa niko family nini nini, kwa nikawa nashindwa kuongea, nikamwambia sikia kuna sehemu nipo afu siwezi kuongea zaidi, unaona. Yaani wewe unanitumia message nini, unajifanya unanipenda penda nini, afu kumbe uko na demu wako huko unajifanya nini. Afu kafionya akakata simu. Kasema Bi Aisha Tulia au vipi? Usiwe hivyo. Sasa siku moja hivi nikasema huyu amekasirika huyu. Nikamtumia message, mambo, poa. Akanitumia cover ya wimbo. Papa, lakini ndo nisema hii sijajiona special sana Biaisha kunitumia cover. By the way, ukitoka hapa utamtafuta Sky huyo Biaisha.
Oh, yeah. I think Numziwanda aishawahi kunidokezea. Si mpaka sasa hivi yuko naye?
Ndo huyo.
Okay, aishawahi kunidokezea.
Sasa hivi yupo chini ya Msafiri, sijui naona anafanya naye video.
Oh, okay.
Kwa hiyo akitoa mziki anatuma cover ile, anaituma. Kwa hiyo naona tu, but I don't see myself as a special one kwamba Biaisha ananitumia cover.
Oh, yeah. Okay.
But I see labda
Pengine ana broadcast inafikia watu wengi. Oh, yeah.
labda tu ndo maana na mimi mwana imenifikia.
Yeah. Don't get it twisted.
Yeah.
So Tuso, mi nimefurahi mwanangu kwa leo kuongea na wewe hapa. Naamini watu wengi pia watakuwa wamekufahamu vizuri zaidi. Cha msingi fanya hivyo, sikiliza freestyle yake I'm Back, lakini pia Instagram wanakupataje?
Instagram napatikana kama Young Tuso_mfalme. Facebook napatikana Young Tuso Mfalme. Alafu YouTube, yeah, channel yangu inaitwa Young Tuso.
Okay.
Yeah, they have to go there watching the I'm Back freestyle na kazi zingine pia, yeah.
Kali, kali. Yeah.
Alafu wa subscribe. Alafu pia last I think the day before yesterday we were on studio working for I'm Back Volume 2.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo tunaandalia kazi nyingine. Yeah, they have to support me. Yeah, na pia I don't know, mimi nimekuwa nikifanya music na napambana hivi, siko kwenye proper management.
Sawa sawa. Oh yeah.
Maybe there might be someone watching the interview and say like,
Akasema anataka nimsogeze Young Tuso.
labda yeye anataka so karibu tuweze tuangalie kama tunaweza kufanya kazi.
So anakaribishwa. Okay. Yeah.
Yeah, kitu kizuri tutafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ujumbe umefika na unajua utampataje. Instagram kashakwambia unampata vipi na sehemu zingine.
Yeah.
So asante sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Tuso. It was a pleasure mzee. Asante kwa kutuchekesha na stories zako.
Yeah, thank you so much. Yeah. Yeah, it was a nice moment, by the way.
Au si? Yeah man. Yeah man.
Yeah, thank you so much.
Absolutely. Had next time, kwaheri.
Peace.